Haya, njoo mama, njoo. Yule mnene yuko wapi? Yule aliyedhulumiwa.
Ni mama yangu mimi.
Haya, njoo basi, kumbe njoo ueleze wewe. Njoo sogea hapa mama, sogea.
Baba yangu ni hivi, kakaangu alishikwa na mapolisi tarehe 17 mwezi wa 6 na askari polisi.
Sogeza maiki hapa. Alishikwa na nani? Ndio.
Katoka alipomshika mpaka leo hii tumepita kwa mkuu wa mkoa, kwa mkuu mpaka nimefika nani usalama wa taifa kutoa taarifa, hawatupi majibu. Alikuwa akasema kwamba tutawapigia simu watakuja.
Alishikwa nani? Kaka yako.
Kaka yangu mimi nikitoka mimi ndio yeye.
Alikuwa anafanya shughuli gani?
Alikuwa yuko mgodini na mama anafanya masuala ya nani kuchimba mawe kule madogo madogo. Sasa akawa mara ya kwanza alishikwa hapa akazingishiwa kesi ya mauaji, ukamtoa wewe kupitia gazeti la Majira. Alipotoka toka siku alipotoka, maskari wakaanza tena kumfuatilia.
Nilimtoa mimi.
Ndio
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hebu eleza, unaifahamu hiyo issue?
Haijanifikia Mheshimiwa Rais, labda unipatie muda niseme nao niweze kufuatilia kwa undani.
baba yangu, na hapa dini la Mwenyezi Mungu, mheshimiwa, hata
Mama, subiri tu kwanza.
Naomba.
gazeti lipo kwa mama, gazeti lipo kwa mama nani mkuu wa mkoa,
Kwa hiyo kikiandikwa tu kwenye gazeti lazima kifuatwe na serikali.
mkuu wa mkoa, naomba unielewe, tulifuatilia na mama tukiwa wote baba, tukiwa wote baba yangu tulifuatilia.
Haya, hebu mpe maiki, mpe maiki tena.
Naomba ni jamani, msaada wenu.
Ulimuona mkuu wa mkoa huyu?
Ndio, na taarifa ipo nani, mkuu wa mkoa tuliandika, tulikuwa tunafuata sekretari akasema hivi
Twende taratibu mama. Uliandika lakini huna uhakika kama mkuu wa mkoa aliiona.
ilionekana, na ndio mama hapa kaja na yale makaratasi mheshimiwa, ili tuthibitishe kwamba imefika.
Nisikilize mwanangu. Mliandika barua kwa mkuu wa mkoa, si ndio?
Ndio
Kwa hiyo hamkumuona mkuu wa mkoa.
tulimuona akasema kwamba anaelekea kwenda na tukawa tumeliacha, akatupangia siku kwenda kwenye nani mkutano.
Akasema anaelekea kwenda wapi? Kwa hiyo hukujamuelezea ishu yako.
Ishu yake tulikuwa imeshafika na akadai kwamba ndio
Twende taratibu mama. Unajua, jitahidi kuzungumza ukweli pia unasaidia. Unasema kaka yako alishikwa akawekwa ndani, alafu mkaenda kwa mkuu wa mkoa mkaandika barua.
ndio ndio
Mlipoandika barua siku hiyo mmemwona, akawaambia anaelekea kwenye mkutano, si ndio?
barua
Kwa hiyo ishu yako hajaisoma, si ndio?
alishaisoma,
Utajuaje sasa kama ameshaisoma?
alisoma ni kwamba hivi mheshimiwa,
Mama, hebu eleza mama wewe.
alisoma
Haya, na huyu ndiye mama yako, si ndio?
mama yangu ndio huyu, mpaka dakika hii alikuwa na uso, alikuwa wawili wanapiga kelele, alikuwa na walikuwa wawili.
Pamoja na huyu. Haya, hebu mpe yule mama aeleze vizuri.
Umeona, huyu sio mama yangu, huyu ana shida yake nyingine, huyu ana shida yake nyingine.
Eleza basi. Huyu humfahamu?
Wawili huko wamempeleka kwa mama, yule mama mwingine yuko wapi? Wamempeleka huku baada ya kupiga kelele, wakampeleka.
Haya, ulimuona mwingine nani? Polisi uliwaona?
Yuko huyo hapo mama yangu ndio polisi huyo. Polisi yenyewe niliwaona, mmoja anaitwa Shabani Majanga, mwingine anaitwa Abduli.
Haya. Haya, polisi Shabani Majanga yuko hapa. OCD yuko hapa.
Usikia
RPC, hebu njoo tueleze hii issue. Unaifahamu?
lete mama makaratasi. Haya hapa mama, mwambie mama. Na bali makaratasi ndio hili hapa.
Haya, eleza mama, kuna tatizo gani?
Tatizo mwanangu alikamatwa tarehe 17 mwezi wa 6, tulitoka Ikungu, wakaja pikipiki mbili, maskari watatu. Yule mwanangu akamwita Shabani Majanga, vipi za siku? Akamwambia huko nipo, njoo. Akasogea, akamwambia naomba kuku ninunue sigara. Akamwambia panda hapa kwenye pikipiki. Akapanda kwenye pikipiki. Halafu alikuwa na hela za mwanafunzi mdogo wake ndio alikuwa anamsomesha kwenda chuo na ni Mbeya. Alikuwa na 1,300,000, 100,000 akawa amenunua simu ya touch ampelekee mdogo wake. Askari hao wakamchukua, nikamwita unaenda wapi? Akasema askari ananichukua mama, tunampeleka narudi. Alivyoondoka moja kwa moja mpaka saa 9 kupiga simu haipatikani. Tukaanza kutafuta Central nzima, Tabora nzima, ikabidi niuze vitu vya ndani, nikaenda Ilanguru, nikaenda Urambo, nikaenda Kaliwa, nikaenda mpaka Igunga, mpaka Namba za simu kama siona ni mwanangu.
Haya mama, nimeshakusikia sasa. Na wewe mama, mpe mic.
Mimi baba nimedhulumiwa kiwanja changu nilichonunua nikapewa na hati. Tarehe mwezi wa 10 walivyotangaza kwamba hawatagombea hawa vyama vingi, mwenyekiti wangu alikuwa wa vyama vingi, alichukua nani hii jukumu la bila kunitaarifu mimi mwenyewe, akaja kuvuruga mpaka niliyopewa halali na nani ofisi ya ardhi. Halafu alichukua barua
Mwenyekiti wako alikuwa nani huyo wa vyama vingi?
Lite
Nani? Lite. Wa chama gani?
Chadema.
Ehe. Ndiye akachukua kiwanja chako.
Sikiliza mkuu nikwambie.
Eleza na watu kule pia wamenisubiri. Sema kwa ufupi.
Ndiyo baba. Sasa walivyovuruga ule mpaka, wakachukua jukumu la kuandika barua kunipeleka Katani kwamba mimi ndio niliyevamia mpaka mahakamani. Sasa hivi hapa nina hukumu ambayo inayosema kwamba nirudishe nani kiwanja cha watu kabla ya siku 14 niwe nimerudisha, na kiwanja nimeshahukumiwa.
Kwa hiyo tayari umeshahukumiwa na mahakama. Alafu nataka mimi niingilie mahakama.
Sikiliza mkuu, jinsi
Twende tu taratibu tu mama. Mahakama umeenda kule mahakamani ukajitetea, ikasikiliza pande zote mbili.
sikutetewa, sikujitetea,
Kwa hiyo walikuhukumu tu.
walinihukumu yamo humu baba, yamo humu.
Sasa mama, ngoja nikueleze mama yangu. Nataka niwaeleze tu. Mahakama haiingiliwi na mtu yoyote. Kilichotakiwa sasa baada ya kuhukumiwa ndani ya siku 14 zile ungekuwa umeenda ukakata rufaa. Sasa mama, hukukata rufaa. Rufaa yako unaileta kwa rais ambaye wala hakuwepo. Huoni kwamba mama hunitendei na mimi haki? Unataka nikaingilie mahakama nivunje sheria, na mimi nimeapa kulinda sheria za nchi. Sasa mimi nikushauri mama, wewe mama pamoja na huyo mama wote mtakwenda kumuona mkuu wa mkoa. Mmenielewa? Jumatatu muende mkamwone nani? Mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa atayasoma vizuri madokumenti yenu, atamuita RPC, atawaita wote wale, wataangalia wapi ipo haki. Sawa mama, unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Genoveva.
Mheshimiwa.
Mama, nimeshamaliza. Hilo gazeti ni lako, ukampelekee na mwandishi.
Hii gazeti ilitoka wakati amekamatwa mwanangu kamtoa. Ndio maskari wakaanza kumfuatilia. Hii ndio imesababisha mwanangu kupotelea kwenye mikono ya maaskari.
Sasa mama, kwenye gazeti linasemaje? Linasemaje gazeti?
Naitoa kama ushahidi kwa sababu
Hapa sio mahakamani. Ninachokuuliza, gazeti linasemaje kwamba mimi nilimtoa?
mahakamani sijaenda. Iliandikwa gazeti na mwanangu wakati umemtoa gerezani.
Kwa hiyo alikuwa gerezani mwanzoni.
Baadaye aliwekaga gerezani, wakaandika barua, walikuwa hawa wawili, ukawatoa wewe kwa msamaha. Hii gazeti ndio waliomba.
Walikuwa gerezani, walikuwa wamefungwa.
Walikuwa wajahukumiwa. Sasa wewe ndio uliwatoa.
Sasa ndio maana nasema nisikilize mama.
Wewe ndio uliwatoa.
Nenda mama, wewe mbishi kweli wewe mama. Nimekueleza mkuu wa mkoa huyu ni mwakilishi wangu hapa. Ataisoma ishu yenu yote. Alafu atanieleza. Sasa unataka mimi nianze kutatua hapa hapa? Sijui hata alichokosea. Inawezekana labda ni jambazi au ni gaidi au ni nani. Unataka nitoe maamuzi hapa mama? Tunaokaa nao hata watoto wetu saa nyingine hatuwajui. Sasa ndio maana nimekujibu kwa heshima kubwa. Huyu hapa yupo. Umenielewa mama? Muangalie kabisa na sura yake. Chukua na namba yako mheshimiwa, namba zako.
Chukua namba ya simu.
Nimeshafika kwake.
Uliniona mimi?
Kwa mkuu wa mkoa simeshafika.
Uliniona mimi?
Si wewe ndio ulimkabidhi kwa RPC.
Aya, naomba uchukue namba yangu mama ya simu. Chukua namba yangu.
Jamani, ndugu zangu wa hospitali, nawashukuru sana. Hii ndiyo kazi ya kuwa rais, ni mateso, ni lazima uwasikilize. Haya mama, asante. Ninyi mkamuone mkuu wa mkoa, chukueni na namba zenu mkayaeleze yote. Haya, asanteni sana.